Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu
Yesu mwambie, anaweza yote.
anaweza,
Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu
Yesu mwambie,
anaweza,
yote. Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu
Yesu mwambie,
anaweza,
yote. Yesu mwambie,
atakushindia.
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 Yesu mwambie,
Mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu,
Yesu mwambie, yote. Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Anaweza yote,
Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu anaweza,
Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Mwambie Yesu,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu anaweza,
yote. Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie,
Anaweza yote, atakushindia.
Yesu mwambie, Yesu mwambie,
Anaweza yote,
Yesu mwambie,
atakushindia.
Yesu mwambie.
Haleluya. Hakuna linaloshindikana kwake. Hata kama mwaka unaonekana unaenda kuisha na hajakutendea, mwambie anaweza yote, hata katika huo mwezi moja. Muziki tu polepole. Hakuna mlima mgumu kwake. Ukimkabidhi maisha yako anakusaidia. Ni msaada unaopatikana wakati wa dhiki. Makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu namna hii inastahili sifa za mioyo yetu. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu. Wakiniuliza
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni
nitasema Amenifikisha hata Disemba.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba,
Nitasema ni wewe.
Nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu.
Nitasema Amenifikisha hapa leo.
Wakiniuliza ni nani, ni wewe Baba, ni wewe tu.
Nitasema
Nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, ni wewe Baba, ni wewe tu.
Nitasema Haya. Umbali huu amekuwa Ebeneza. Haya, tena namna hii. 1, 2, 3. Pole, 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 pole. Twende. 1, 2, 3. Hey, twende. 1, 2, 3. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu. Amenifikisha umbali huu.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu.
Anastahili sifa.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe.
Nitasema
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu.
Wakiniuliza,
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu.
Amenifikisha umbali huu.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe.
Ametusaidia Wakiniuliza,
Nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu.
Sifa na utukufu ni zako, ee Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, ee Mungu wangu.
Ni zako, ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu.
Ni zako, ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu.
Ni zako, ewe Mungu.
Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako. Sifa na utukufu ni zako, ewe Mungu wangu.
Ni zako, ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako, ewe Mungu wangu.
Ni zako, ewe Mungu wangu.
Sifa zako, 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 sifa zako. Haya, unaweza ukatoa kitambaa chako. Sifa za Yesu zinavuma.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Twendeni mbele zake kwa kuimba, tetemekeni mbele zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Mpeni Bwana Bwana. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Ay, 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 ay.
1, 2, 3, 4. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Njooni mbele zake kwa kuimba, tetemekeni mbele zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. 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 Haleluya. Unaweza kuinua sauti yako kwa Bwana. Anastahili sifa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimishwa, anastahili utukufu wote. Bwana, tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakupa
The glory, Lord. Hallelujah.
Hallelujah. You can lift up your voice and worship the King of Kings. He's worthy, he's worthy to receive our worship. He's worthy to receive all the honor. He's worthy to receive all the praise. Lord, we give you praise, we give you glory, we give you honor. We lift your name on high, Jesus. You are worthy to receive all the praise. You are worthy to receive all the honor. You are worthy, you are worthy, Jesus. We give you all the honor, Jehovah Yahweh. You have been faithful to us. You have been an everlasting God. We give you praise, Jesus. This fight has taken your mercies. This fight has taken your hand. We give you glory. We give you praise, Jesus. You are worthy, you are worthy. You receive all the honor, receive all the praise, receive all the adoration, mighty Father. Unastahili Bwana. Umbali huu ni wewe Bwana, ni mkono wako Jehova. Where could we be if it were not for you? It has taken your mercies, Jesus. It has taken your hand for us to come this far. Oh, we give you praise. We give you glory, Jesus. You are worthy, you are worthy, Jesus.
Worship you, Lord.
Rema sharabagana.
We glorify your name.
Shere masata rababo, shere masaya. Umetupendelea Bwana, kama sio mkono wako tungekuwa wapi? Umetutembelea, umetupendelea, umetupendelea, umetupendelea Bwana. Rema sharabagana na masaya. We You. We give you glory. Hallelujah, hallelujah. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipe. Vyote nilivyo navyo ulivyonipe Yesu, uhai huu, neema hii, sijivuni kwa chochote nilichokifanya. Afya hii, pumzi yelele, vyote nilivyo navyo ulivyonipea. Uhai huu, neema hii, yelele, sijivuni nilichokifanya. Afya hii, pumzi hii, Yesu, vyote nilivyo navyo ulivyonipea. Uhai huu, neema hii, Yesu Kristo, sijivuni kwa chochote nilichokifanya. Afya hii, pumzi hii, Yesu, umenipendelea. Yesu umenipendelea, Yahweh. Jehova umenipendelea. Sio kwa sababu ya akili zangu, sio kwa sababu ya masomo yangu, Jesus. Ningekuwa nimekufa ila neema yako tu. Ningekuwa naibika ila neema yako tu. Ningekuwa nimeshindwa ila neema yako tu. Bwana umenipendelea. Yesu umenipendelea. You can lift up your voice and worship him. Ametupendelea, amekupendelea. Uhai tulio nayo, afya tulio nayo ni wewe. Tunakupa sifa Jehova, umependelea maisha yetu. Tunakupa sifa na heshima Bwana. Unastahili sifa zote. Unatutembelea Bwana, unatupendelea Jehova, tunakupa sifa zote. Pokea sifa zote. Tungekuwa wapi kama sio wewe? Maadui wetu wangetumaliza hai. This far you have brought us, we give you praise. It has taken your mercies, oh God. It has taken your hand for us to come this far. As a church, we give you Many battles, but God, you have given us victory. You have given us victory. We give you praise. Rema sharabaganda. Tulipitia Jehova, tulipitia vita katika ndoa, umetupatia ushindi. Tulipitia vita katika biashara zetu, umetupatia ushindi, umetupa ushindi. Tunakupa sifa Bwana, tunakupa heshima zote. Oh, tunakuabudu Mfalme. It is not by might or power, it is by your Holy Spirit, oh God. Umetupendelea, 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 umetupendelea. Rema baba baba sharabaya, rekarababoseterebasaya. Oh, we give you praise. Milango ulitufungulia, tunakupa sifa. Njia uliyotufanyia, tunakupa sifa. Ora baganda ramasaya rabaya. Magonjwa ulituponya Bwana, pokea sifa. Katika hali zetu ngumu Bwana, umetuonekania, umetuneemesha, tunakupa sifa Bwana. Hallelujah. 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 Sherebaganda. Ora basaya. Remasarababoya handaraba. Uhai huu, neema hii umenipendelea, afya hii, pumzi hii umenipendelea, uhai huu, neema hii umenipendelea, afya hii, pumzi hii umenipendelea. Shataya, Lebasataya, Remasharabagandaraya. Umetupendelea Bwana. Ora masetere masia. Umetupendelea. Erebaganda rabasataya. Umetupendelea Bwana. Ni kwa neema yako tu, ni kwa nguvu zako tu, ni mkono wako Jehova. Hey. Hallelujah, hallelujah. We give you praise, our God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Oh, sharamasata rabaganda raba. Hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Oh, Ramasata Rabaganda Ramasaya. Where could we be, Jesus? Where could we be if it were not for your mercies? Oh, Ramasata Rabaganda, where could our families be if it were not for your mercies, oh God? Oh, Ramasarabaganda Ramasata Raba. Ni wewe Bwana umefanya, ni wewe Bwana umetenda, ni wewe umefanya njia Bwana, ni wewe umetuinua Bwana, ni wewe umetutia nguvu, ni wewe umetuneemesha. Oh, Rabagana Ramasaya. Oh, Remasere Bahana Rama. Hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Thank you for your mercy. Thank you for your grace, my Father.
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Oh, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona ukitenda. Nimekutana Nikutane nawe, nimewekwa huru. Sijaiona ushindi wa namna hii tangu nikutane nawe, nimebarikiwa. Nimekuona kwa familia zangu, nimekuona kwa kazi yangu, nimekuona kwa huduma yangu, nimekuona kwa maisha yangu, nimekuona ukiniinua, nimekuona ukinipigania, nimekuona ukifanya njia, nimekuona, nimekutana Yesu, nimekuona ukitenda, nimekutana Yesu, nimekuona Elohim ukitenda. Inua sauti yako mwabudu. Umekutana na yeye, umekutana na yeye, umekutana na yeye. Rema babesa taya, amekuwa mwema kwetu, amekuwa mfariji wetu, amekuwa nguzo ya uzima wetu. Ora baganda tumekuona kwa maisha yetu Bwana, tumekuona kwa kazi zetu, tumekuona kwa watoto wetu, tumekuona kwa maisha yetu. Tunakupa sifa Bwana. Sema haleluya, usifiwe. Haleluya, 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 haleluya kwa Yesu. Haleluya, tunakupa sifa zote. Sema haleluya kwako Bwana. Inua mikono yako mwambie haleluya, haleluya. Haleluya. Paza sauti yako mwambie haleluya, haleluya. Usifiwe. Haleluya, haleluya. Tunakupa sifa, haleluya, haleluya Yesu. Oh, haleluya. Oh, Jehova. Tunakuabudu, haleluya, haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda. Oh, haleluya, haleluya, usifiwe.
Hallelujah, Lord. Hallelujah to your holy name. Hallelujah to this name that is above every other name. Hallelujah to your name, Jesus. We give you praise today. We lift up our hands, oh my God. We thank you that this morning, Lord, we are your children, oh Father. We thank you that the Bible says, oh God, you call us that we are the ambassadors of Christ. This morning, Lord, you have given us a new identity. You've given us, Lord, and you say we are more than conquerors. We thank you, Lord. We thank you that this morning, Lord, you have given us, oh my Father, and you've given us a name that we are the light of this world. We thank you that in this world, Lord, you call us the redeemed one and the forgiven ones of God. We thank you that this day, Jehovah God, we are your own special people, a people belonging to God. We thank you that this morning, Lord, you call us your people, the royal priesthood, oh God. We thank you that this morning, Jehovah, you have called us a people that you have set apart for your own purposes, oh God. And that's why we stand before you today and we say, glory, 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 glory to that name that is above every other name. We lift up our hands, oh God. We give unto you a celebration of praise. We magnify your name. We adore your name. We worship you, Jesus. You are worthy to be magnified. You are worthy to be exalted, Lord. You are worthy to be worshipped forever. Your name is above every other name. To you belongs the power. To you belongs the adoration. In Jesus' mighty and holy name we have worshipped.
Nasema inua mikono juu, mshangilie Mwokozi. Wow. What a powerful family. What a powerful family.
Jamii kuu kiwango gani?
Turn to somebody, tell them you are, kama ni ndugu unamwambia you are my blood brother. Kama ni dada yuambie you are my blood sister. Mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie we celebrate you. Ah, sikiliza. Sikiliza. Tell them we celebrate you. We love you. We value you. Your future is great. Your tomorrow is awesome. Your tomorrow is colorful. Ah, tafuta mwingine mwenye kama huyo mwenye ako na wewe hataki kusmile na kukuambia maneno, wache, enda cross the floor. Go talk to somebody, tell them you are amazing. Ah, we celebrate you. We honor you. We value you. You are special. You are amazing. Woo! Yeah! Yeah! Praise God. Now, before we get seated, I want you to lift up those hands above your head.
Kabla tuketi, tunyoshe mikono yetu juu ya vichwa vyetu.
Lift all your hands above your head.
Nyosha mikono yako juu ya kichwa chako.
1 minute, close your eyes.
Dakika moja, funga macho yako.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako.
Tell God, send me my word.
Ambia Mungu, nitumie neno langu Mungu.
Minister to me.
Nihudumie.
I open up my spirit.
Nafungua nafsi yangu.
I open up my heart.
Nafungua moyo wangu.
Talk to me, oh God. Release the unction of the Holy Spirit. Touch my life. Minister to me. Thank you, dear Lord. We give you praise in Jesus' mighty name.
Amen.
Everybody shout the word amen.
Amen.
Now you can have your seats.
Tunaweza keti.
Hallelujah.
Amen.
Reverend Mercy Ruto, our mama and the team were in Narok for a powerful conference.
Kasisi wetu Mercy Ruto na kikundi chake walikuwa kule Narok kwa kongamano kubwa.
I celebrate you for praying for them
Ninawasherekea kwa kuwaombea
and encouraging them.
na kuwatia moyo.
Now, I don't know who is going to bring greetings to us,
Sijui ni nani atatupeeni salamu,
because that is our culture. We need to know.
kwa sababu hiyo ni tamaduni yetu, tunastahili kujua tulisalimiwa,
Were we greeted? What happened in Narok?
ni nini kilitendeka kule Narok kwa dakika moja.
For 1 minute, the team who went with Mama,
Kikundi ambacho mliambatana na mama.
One of you can stand, give them the microphone, let them tell us in 1 minute or so what God did and how was the journey.
Mmoja wenu anaweza simama, mwape kipaza sauti, wacha watuambie kwa dakika moja au mbili kile Mungu alifanya na safari ilikuwa vipi.
Amen. Karibu sana.
Praise the Lord, church. Praise the Lord. We went to Narok with our senior pastor, our mom, Reverend Mercy Ruto. The journey was good. The Lord was gracious to us. And Narok received our mom very well. Mpaka hata akapewa ile hata ya kuvaa ya Kimasai. Atatuvalia siku moja. Bwana asifiwe. That shows she has been accepted by that land. Her ministry has been accepted by that land. She ministered powerfully. Hata jana tulimaliza meeting kwa lazima. Meeting haikuwa iishe. Kila mtu alikataa, kila mtu alikuwa amezama. People were filled with the power of the Holy Spirit yesterday. Na tukamaliza tu kwa lazima sababu tulikuwa tunafaa kurudi nyumbani. We thank God for the mighty ministrations in that place. Na watu wa Narok wamewasalimia. Bishop Peter Supeyo and Reverend Lois Supeyo send their greetings. Do you receive their greetings?
Yeah.
Clap as you receive their greetings. We were blessed. Tunakaa tumechoka, but we were blessed.
Amen.
God bless you.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Now, before I bring, just to remind us of what we expect this new week,
Kabla nilete neno ili kuwajulisheni kile ambacho tunatarajia wiki hii,
please, can you occupy any seat that is vacant? Na usiwache Biblia ikae kwa kiti. Wacha mtu akae kwa kiti. Tufanye hivyo. Tafadhali. Na ushers, mtusaidienge, msiwache viti ikae hivyo. So please occupy all seats. Si tunaongea, unaona hizi viti zinakaa. We are talking. Can you occupy those front seats, please? Let's do it very quickly. Let's do it very quickly. Move, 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 move quickly.
tusongee katika viti vilivyoko bila mtu mbele.
Hallelujah. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Dr. Angela, move, move here. Kuna watu wanaogopa hii kiti. Just move here. Yeah, let's do that.
Tufanye vile.
Amen. This coming week, beginning from tomorrow,
Wiki inayokuja kuanzia kesho
we have prayers.
tuko na maombi.
We have decided in this church
Tumeamua kanisani humu,
that as we close the year, we need to do prayer.
tunapofunga mwaka tunastahili kufanya maombi,
And as we begin the year, we do prayer.
na tunapoanza mwaka tufanye maombi.
So we are praying tomorrow, Monday,
Tunaomba kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Tuesday, Wednesday, Thursday. So tell your neighbor we have prayers
Pia jirani yako tuna maombi mahali hapa.
in this place. Even in the lunch or meeting, we will not be preaching so much, but we will be directing people of how to pray.
Hata katika mikutano yetu ya mchana tutakuwa tunahubiri sana, bali tutakuwa tunaelekeza watu katika maombi.
And we will be coming for evening prayers every day, beginning from tomorrow up to Thursday.
Na tutakuwa tunahudhuria mikutano ya maombi ya jioni kuanzia kesho hadi Alhamisi.
And I hope everybody is hearing me very clear.
Na ninatumai kila mtu ananisikiza vema.
So I want you to tell your neighbor, we have prayers tomorrow,
Ambia jirani tuna maombi kesho
lunch hour meeting.
mchana, jioni,
In the evening, we have prayers on Tuesday, lunch hour meetings.
tuko na maombi jioni.
In the evening, we have prayers on Wednesday, lunch hour meeting, and in the evening, and we have prayers on Thursday. Talk to them, please. We have prayers on Thursday, lunch hour meeting, and in the evening.
Waongeleshe.
Is everybody hearing me?
Kila mtu amenisikiza?
Are we all good?
Tuko sawa.
And then on Saturday, we have a powerful meeting here.
Jumamosi tuko na mkutano mkuu hapa.
We have a woman of God anointed of God,
Tuko na mtumishi wa kike wa Mungu ambaye amepakwa mafuta,
Bishop Dr. Emily Wangui,
Askofu Daktari Emily Wangui,
coming to us on Saturday, Woman of Fragrance meeting.
akija kwetu Jumamosi katika mkutano wa Woman of Fragrance.
So all ladies, young and old,
Kwa hivyo wadada wote wachanga na waliokomaa
and some few men who will be able to sneak in,
na wandugu wachache ambao wataweza kuingia, mumekaribishwa.
you are invited. And then on Sunday, she will be with us speaking and blessing us on Sunday.
Na Jumapili atakuwa nasi akitunenea, akitubariki.
Simuchapie Yesu makofi. Yaani tunawaletea mhubiri hivyo alafu mnanyamazia mimi namna hiyo. Chapia Yesu makofi tena. Haya, angalia jirani yako na mwambia, Saturday please, we have a woman of God, Bishop Dr. Emily Wangui, coming to us. Invite other people. Is that good? Amen.
Amen.
On 14th of this month,
Tarehe 14 mwezi huu wa Disemba
want to remind us that we have Mavuno Day Thanksgiving Service.
Litakuwa ni siku ya mavuno ambao ni ya kushukuru, ibada ya kushukuru.
Hapana, ni Mavuno Day na ni Thanksgiving Service.
Ni siku ya mavuno na ni ibada ya kushukuru,
Ndio. So angalia jirani yako mwambie tarehe 14 mwezi huu tunakuja kumshukuru Bwana, na ni pia siku ya kuja na mavuno yetu.
ya kuja na mavuno yetu.
Amen.
Amen.
Tumesikiliza vizuri? Basi si ninyi ni watu wa maana. Si tuchapie Yesu makofi. Amina. Karibuni sana kwa mikutano ya Sunday service. I welcome you. We are coming to you live from Lighthouse Tabernacle International Church,
Tunakuja moja kwa moja kwako kutoka kanisa la Lighthouse Tabernacle International, mji wa Mungu, hapa mjini Eldoret.
the city of God, here in Eldoret. And I bring to you the word of the Lord this morning,
Na nawaleteeni neno la Mungu asubuhi ya leo, ambao nimekipea kichwa nguvu ya kushukuru.
which I've entitled, The Power of Thanksgiving. The power of thanksgiving.
Nguvu ya kushukuru.
The power of thanksgiving.
Nguvu ya kushukuru.
Allow me make some few statements before I read the word and I continue bringing the word to us.
Niruhusu nifanye nukuu kadhaa, alafu nitaendelea niwape neno la Mungu.
People of God, I want you to understand that any man and any woman of God who understands seasons,
Watu wa Mungu, nataka muelewe kwamba mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anaelewa majira,
and any Christian who has a discernment of understanding seasons,
na kila Mkristo ambaye ako na uwezo ya kuelewa majira,
a time like this is a time to celebrate.
wakati kama huu ni wakati wa kusherekea.
A time like this is a time to come and tell God, thank you so very much.
Wakati kama huu ni wakati wa kuja kwa Mungu na kumwambia asante sana.
When the year is about to come to an end,
Wakati mwaka unakaribia kuisha,
it is a time to come and tell God, asante sana.
ni wakati wa kuja na kumwambia Mungu asante sana,
Because God has been so good to us.
kwa kuwa Mungu amekuwa mwema kwetu.
God has been so faithful to us.
Mungu amekuwa mwaminifu kwetu.
God has been so gracious to us.
Mungu amekuwa mwenye neema kwetu.
God has been so amazing to us.
Mungu amekuwa wa ajabu kwetu,
Because of his protection,
kwa sababu ya ulinzi wake,
because of his loving kindness,
kwa sababu ya upendo wake mkuu,
because of his tender mercies,
kwa sababu ya rehema Zake.
Not only that, because of the gift of salvation,
Sio hiyo tu, kwa sababu ya kipawa cha wokovu, kwa sababu ya kipawa cha maisha,
because of the gift of life, because of his divine protection,
kwa sababu ya ulinzi wake wa kiungu, kwa wa kipekee, kiungu yake wa kipekee,
divine exemption, miracles he has wrought for us the whole year.
miujiza ambaye ametutendea mwaka mzima.
Since we began the year 2025, God has been so good to us.
Tangu tulipoanza mwaka huu 2025, Mungu amekuwa mwema kwetu.
Nobody is in this sanctuary this morning,
Hakuna ambaye ako katika hekalu hii asubuhi ya leo,
and those of us who are listening to me all over the world,
na wale ambao wananisikiza duniani kote,
who will say, "I don't have a miracle?"
ambaye atasema sina muujiza,
Who will say there is nothing that God has done for me?
ambaye atasema Mungu hajanifanyia chochote.
Listen to me.
Nisikize,
The fact that you are alive, leave alone anything else, is just enough reason to tell God, "Asante sana."
ukweli kwamba wewe u hai, achana na vingine, ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu.
The fact that God has kept you sound, well, and protected
Ukweli kwamba Mungu amekuweka sawa, umelindwa na uko mzima,
is enough reason to tell God, "Asante sana."
ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu sana.
So when the year is about to end, it's not a time to tell God, "Give me."
Kwa hivyo mwaka unapokaribia kuisha, sio wakati wa kuambia Mungu nipe. La,
No, it is a time to tell God, "Thank you so very much.
ni wakati wa kuambia Mungu asante sana.
I have come to tell you asante sana
Nimekuja kukuambia asante sana kwa kuwa umenibariki,
because you have blessed me. You have watched over my life. You have been so good to me.
umechunga maisha yangu, umekuwa mwema kwangu,
Been good to my children."
umekuwa mwema kwa watoto wangu.
Our children, most of our parents here, our children have done, and they sat for their final exam.
Baadhi ya wazazi hapo, watoto wenyu wamekaa wamefanya mitihani.
It is about time to tell God, "Thank you for what he has done.
Ni wakati umewadia kuambia Mungu asante kwa kila amefanya,
Thank you for what he is about to do.
asante kwa kila anakusudia kufanya,
Thank you even for what he has not done.
asante kwa kile hata hajafanya,
Thank you for what is about to manifest.
asante kwa kila anajipanga kujidhihirisha,
Thank you for what is preparing."
asante kwa kile ambacho anajiandaa.
God is preparing a miracle.
Mungu anaandaa muujiza.
When there is only one, even 1 minute for us to cross to the year 2026,
Wakati imesalia dakika moja ili turuke hadi mwaka 2006,
God can even surprise you with a miracle.
Mungu anaweza kukushangaza na muujiza.
God can even release a supernatural miracle to you.
Mungu anaweza kuachilia muujiza wa kiungu,
Because our God is a mighty God.
kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mkuu,
He's a God of all power and authority.
ni Mungu wa nguvu zote na mamlaka.
It doesn't take years for God to bless you.
Haimgharimu miaka Mungu kukubariki,
It doesn't take days for God to bless you.
haimgharimu Mungu siku kukubariki.
Even 1 second is enough for God to release his power.
Hata sekunde moja inatosha kwa Mungu kuachilia nguvu zake.
So we have come to tell God, thank you for what you have done.
Kwa hivyo tumekuja kuambia Mungu asante kwa kile umefanya, asante kwa kile unakusudia kufanya, asante kwa kile unafanya, asante
Thank you for what you are about to do. Thank you for what you are doing. Thank you even for what you have not done.
hata kwa kile hujatenda.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Kwa hivyo hii ni season ya kushukuru. Hii si season ya kusema nipe, nipe, nipe. Umesema nipe kwa muda mrefu. It is about time kusema asante. Asante.
Yes.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
People of God, I've been watching the news
Watu wa Mungu, nimekuwa nikitazama habari
all over the world.
duniani kote.
There are people who will never see the year 2026.
Kuna watu ambao hawataweza kuona mwaka 2026.
Leave alone the year 2026.
Achana tu mwaka wa 2026.
There are people who will never celebrate Christmas.
Kuna watu ambao hawatawahi sherekea Krismasi.
But you are here.
Lakini wewe uko hapa.
Just some few days to come, we are about to celebrate Christmas.
Siku chache zinakuja, uko karibu kusherehekea Krismasi.
Some few hours are remaining for us to usher in December.
Masaa chache yamesalia ili sisi tukaribishe mwezi wa 12.
December is going to be just tonight.
Disemba itakuwa tu usiku wa leo.
After midnight, you are crossing November by the grace of God.
Baada ya usiku wa manane utavuka Novemba kwa neema ya Mungu, na unakaribisha Disemba.
And you are ushering in December. And you say, God, I am here.
Useme Mungu, niko hapa, asante,
Thank you. It has been because of your powerful hand.
imekuwa kwa ajili ya nguvu zako.
And therefore, I've come to celebrate you.
Kwa hivyo nimekuja kukusherehekea, nimekuja kukupenda,
I've come to love you. I've come to tell you, asante sana.
nimekuja kukushukuru sana, asante sana.
Asante sana. To take God for granted
Kuchukua Mungu katika mzaha
is to be grounded.
ni wewe kuwekwa chini mambo yako.
You will make no progress if you take God for granted.
Hautasonga mbele au kufaulu ukimdharau Mungu.
When you stop appreciating God,
Wakati unakosa kumshukuru Mungu,
you start depreciating.
unaanza kushushika.
Thanksgiving is acknowledging God.
Kushukuru ni kumtambua Mungu.
Thanksgiving is to appreciate Him.
Kushukuru ni kumshukuru Mungu na kumtambua.
Thanksgiving is an attitude.
Kushukuru ni tabia.
Is an attitude.
Ni tabia.
Nataka nikae hapo.
Yes.
Is an attitude.
Ni tabia.
Hata si tabia, ni nia.
Ni nia. Yes.
Ni nia.
Ni nia.
It is an attitude.
Ni nia.
You know, it is possible for you just to say thank you, and inside your heart there is no thank you.
Inawezekana wewe useme asante, lakini moyoni mwako hakuna asante.
Just you want to please somebody.
Unataka kufurahisha tu mtu.
Umewahi wacha niseme kwa Kiswahili.
Yes.
Umewahi kupatia mtu kitu alafu akanyamaza akuambia asante, alafu unamwambia hata usemi asante. Alafu anakuambia asante basi. Usifikirie asante basi imetoka ndani ya moyo, si attitude, ni kwa sababu umemwambia, yani hata usemi asante. So kuna watu hapa Mungu amewatendea muujiza, amekuprotect, amekupa neema, amekupa pumzi, amekupa uhai, amekushindania, amekupigania, amefungua milango, amepiga vita vyako. Hata wakati unalala, unalala na amani. Na Mungu anashangaa, hata usemi asante, anakuuliza usemi asante, alafu unasema asante basi. Sasa hiyo asante sio attitude. Attitude ni kwamba hata kabla wakati anaenda kunyosha mkono unaanza oi, oi, asante, asante, asante. Anaachilia hivi, unasema asante, ananyosha tena mkono, anaongeza ingine.
Hey.
Anasema vile umesema asante, ninaongeza ingine.
Asante.
Unarudia unasema asante, asante.
Asante.
Anasema maisha mingi unayokuwa nayo, asante.
Asante.
It is an attitude. Tell your neighbor it is an attitude.
Ni nia. Ambia jirani yako ni nia.
So it is an attitude of gratitude.
Ni nia ya kushukuru.
Yeah. Hata Kiswahili haina lugha. Gratitude.
Kushukuru.
I'm so grateful. I'm so grateful
Ninashukuru sana
that you have been with me.
kwamba umekuwa nami.
You have been with me.
Umekuwa nami.
You have been with me.
Umekuwa nami.
On Thursday, our daughter Joyce was leading us in the prayer meeting.
Siku ya Alhamisi binti wetu Joyce alikuwa anatuongoza katika mkutano wa maombi.
And I heard her say
Na nikasikiza akisema,
that I thank God
nashukuru Mungu
that the means I've been using, I don't want to mention,
kwamba jinsi ambavyo nimekuwa nikitumia usafiri ambao nimekuwa nikitumia,
usafiri. The means which I've been using coming from home to town, do business and going back home.
usafiri ambao nimekuwa nikitumia kutoka nyumbani kuja mjini na kurudi kufanya biashara,
She said, I have seen God protecting me, protecting me.
nimemuona Mungu akinilinda, akinilinda.
That is an attitude of gratitude.
Hiyo ni nia ya kushukuru.
It is an attitude of gratitude.
Ni nia ya kushukuru.
Our children sat for exams.
Watoto wetu walifanya mtihani.
We are waiting for results.
Tunangojea matokeo.
Not just results.
Sio matokeo tu.
Colorful, powerful, glorious, amazing results, powerful results.
Ile mzuri, ile ya nguvu, ile ya utukufu, ya kushangaza, Matokeo ya
And so we are thanking God in advance.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na mapema.
That even if we thank God in advance, when the markers are marking, because God has seen a gratitude,
Tukimshukuru Mungu na mapema, wasahihishaji kwa sababu Mungu ameona moyo wa shukrani.
God has seen an attitude of gratitude.
Mungu ameona nia ya kushukuru.
The markers will begin to mark the exams of your child akiwa makini, sio wakati amechoka. Anasema huyu nataka ni mtreat well.
Amen.
Ako na handwriting mzuri.
Yes.
Naona hapa hajakosea sana, lakini wacha nimpatie marks.
Yes. Amen.
Naona hapa amefanya kitu mzuri, nataka nimuongezee.
Amen.
Hiyo ni attitude ya gratitude, na ifanyike hivyo.
Hiyo ni nia ya Amen.
Lighthouse. Lighthouse. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Nasema tuna sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Narudia, nasema tuna sababu ya kumshukuru.
Amen.
Bwana amekuwa mwema. Bwana ametushindania. Bwana ametupigania.
Amen.
Mimi kama askofu kwa hii huduma nimeona Mungu akitendea watu muujiza.
Amen.
Last Sunday ninajua kuna mtoto hapa aliombewa, alikuwa anaenda China.
Amen.
Last week kuna ndugu yetu anaitwa Matthew Otieno alikuwa anaenda Portugal, anarudi kesho ama sijui kesho kutwa. Yote ni kwa neema ya Bwana. Mungu anafungulia watu milango, wanasafiri, wanarudi. Bwana anawapigania, anawatendea muujiza. Na ninatangaza ya kwamba ukishukuru makubwa yanakuja.
Yes, oh yes, amen.
Wazazi wenye tuko hapa, tuna watoto wasichana na wavulana. Shukuru Mungu, hata Mungu. Hapana naombanga saa zote, Mungu, unajua msichana yangu Chepkemboi, ninaomba siku akifika siku ya kuolewa patie bwana mzuri. Fika mahali unaambia Mungu, Bwana, umenipa watoto Chepkemboi, ninakushukuru kwa mapema kwamba nitakuwa na son in law.
Amen.
Wakati unashukuru bila kuombaomba, wakati unashukuru bila kuombaomba, Mungu anadhamini shukurani kuliko ombaomba. Tutoke kwa ombaomba. Sisi sio chokora wa kiroho, sisi ni watoto kwa ufalme, na tunakuja kushukuru, tunakuja kusema asante, tunasema asante, umetulinda, umetubariki, umetufungulia milango. Hata kabla hiyo ninakushukuru, umenipatia wasichana, umenipatia wavulana. Oh!
Amen, amen.
Rabagabababababa. Thanksgiving.
Kushukuru.
Thanksgiving
Kushukuru
is a powerful tool.
ni kifaa muhimu sana na
In everything that must increase,
kwa kila chochote ambacho lazima kiongezeke,
God must be gracefully acknowledged.
Mungu lazima ashukuriwe na atambulike katika neema.
Chochote iongezeke. Si saa zote tusaidieko. Mwaka karibu nafika. Mungu, hata sina ya Christmas. Si uambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu nitakuwa na powerful Christmas.
Amen.
Na Christmas sio mavazi na chakula. Christmas means celebrating the anointed one.
Amen. Krismasi inamaanisha kusherekea ule mpako wa mafuta.
Ndio Bwana.
Yes.
Yeah. Kwa sababu ni Christ then Mass, which is a celebration.
Kwa hivyo ni Kristo ambaye ni kusherekea.
And what is Christ?
Kristo ni nini?
The anointed one.
Mpako mafuta.
The one that carries the anointing.
Yule ambaye anabeba mafuta.
And therefore God, I celebrate you that I'm even talking in tongues.
Kwa hivyo Mungu, ninakusherehekea kuwa ninanena katika ndimi.
I celebrate you that I am born again.
Ninakusherehekea kwamba nimezaliwa
Many years ago.
miaka mingi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I remember one time I lost my identity card.
Ninakumbuka siku moja nilipoteza kitambulisho changu
And I didn't know, I forgot the number.
na nikasahau nambari ile.
And I remember it was that time when the President Moi was in power.
Na nakumbuka wakati huo ndio hayati Mzee Moi alikuwa katika rais.
And he wanted to win an election by all means.
Na nilitaka kupiga kura.
So they went to schools, they went to colleges, registering students, even those who were under 8, they were all being registered so that they can vote for Moi to win elections.
Wakaenda katika vyuo na mashule kunakilisha watu vitambulisho ili wapigie Moi kura akuwe rais.
And I remember they came to school.
Na nakumbuka wakakuja shuleni.
And I remember the people who we were together.
Na nakumbuka watu tuliokuwa nao.
And I remember some three of them who are my best friends.
Na nakumbuka watatu wao ambao ni marafiki wangu kweli.
Unajua mkiwa marafiki na watu, hata mkiwa kwa laini unaambia jirani yako kata kuja hapa, mwingine kuja, kuja nyuma yangu. Sasa nilikuwa najua huyu lazima anajua namba yake, na hata huyu lazima anajua namba yake, hata watatu. Alafu ni guess guess. Nione iko aje, kwa sababu tulifuatana hivyo mpaka tuna register. Sasa mimi naenda nauliza, naambia usiulize huyo. Alikufa kitambo. Naenda kwa mwingine, naenda kwa wengine, nasema fulani yako wapi? Sema wachana na huyo. Hata usiongee. Chang'aa iliua yeye. Naenda kwingine. Naenda kuuliza na fulani, anasema si ukimwi ilimaliza yeye, huna habari. Mpaka nikashtuka nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, kaachana na hiyo story. Nikasema kumbe Mungu ni mwema. Nikiwa hai sichukulii kama jambo la kawaida. Ukiwa unapumua usichukulie kama jambo la kawaida. Kuna watu wana shida, hata machozi hawana. So wanatafuta a certain fluid kumwagia macho kwa sababu macho imekauka. Wewe una machozi yenye hata kitu kidogo tu, hata kucheka peke yake unalia. Si ushukuru Mungu uko na machozi. Si ushukuru Mungu uko na machozi mpendwa. Wewe unafikirianga machozi ni shida. Machozi ni dawa. Inafanya hiyo birikoli yako isunguke na inakuwa lubricated. So wakati hata ninahubiri hivi ukilia kidogo wewe usijali, inakuwa ni gift. Ni uko na gift. Unaenda kulala jioni hautumii tranquilizers. Unaenda kulala kama mtoto. Mpaka kama wewe umeolewa kama Mzee Sile na Mrs. Sile bado wanakula story, alafu Mzee Sile amenyamaza, Mzee Sile yani kairuso. Yani umelala. Yani umelala. Unalala kama mtoto. Hiyo usingizi ni mzuri. Kuna watu wengine wanaangalia nyota, wanagaragara kwa kitanda, anasunguka, anasunguka, saa 10 ndio hiyo, baada anasunguka, Mungu si unipatie kwa usingizi. Si maandiko inasema unapatia your loved one usingizi, na hakuna usingizi. Wewe unaingia kitanda tu hivi na umeenda. Si ushukuru Mungu. Kwa nini unaniangalia hivyo? Si ushukuru Mungu mpendwa. Si ushukuru Mungu. Kuna mzee mmoja tulipoteza. Kuna mzee mmoja tulipoteza. He was a powerful man, a good man. Yaani ako na lori zake za kupeleka mahindi ya seeds, Kenya Seed. Sasa ameshuka kwa gari yake kubwa na ako anapanga lori zake, anaambia madereva mwende mfanye hivi. Ako anasimama kando ya barabara. Wako kando ya barabara, kando ya barabara, pavement actually. Huko, si barabara huko. Kuna mabarabara imeundwa siku hizi, hiyo ya wale wa kupita kwa miguu. Sasa anapanga panga kazi yake. Mwende, alafu we fulani utaenda ufuatilie ile check, fulani ufanye hivi. Mtu wa boda boda, na ilikuwa imenyesha. Mtu wa boda boda anabeba mtu, anakuja anapitia hapo, sijui aliteleza aje. Anagonga mzee, pup, na mzee anapanga kazi yake. Anagonga mzee, pup, na mzee akaanguka, pup. Alipoanguka hata hakusikia kama ameumia, kumbe amegonga kichwa chini na amepata head internal injury. Na akaamuka. Hata watu wanataka kupiga pia, mtu wa pikipiki akasema, wacha nene na yeye. Hata sijaumia. Na kumbe hajui ameumia ndani. Baadaye pressure imeanza kupanda juu, haelewi ni aje. Fever inatokea, pressure imeenda juu. Anakimbishwa mzee hospitali. Wanasema hapana, hii ni dangerous. Kimbisheni yeye Moi Teaching and Referral Eldoret kutoka Kitale. Wanakimbishia yeye, hata alifika hapa, hata yeye mwenyewe tu wanaambia mzee, wacha tukusaidie tukufikishe kwa wa kushughulikia. Anasema, mimi natembea. 2 hours later Was pronounced that old man has gone. Somebody who was healthy and well. I'm not giving you these examples to threaten you. I am giving you so that you can know that God has been so good.
Siwapei mfano huu kuwatisha. Nawaambia ili mfahamu kwamba Mungu amekuwa mwema.
I remember one time, my wife and I,
Nakumbuka wakati mmoja mke wangu nami,
a man, a family back home,
mtu wa jamii yetu kule nyumbani,
they came and they told us, please, we want you to come.
wakakuja wakatuambia, tafadhali tunataka muje.
We want you to come.
Tunataka mkuje.
Go talk to the wife of the late.
Enda muongee na mke wa yule hayati.
The late how?
Hayati vipi?
That this man just woke up in the morning and he was well. He has never been sick.
Aliamka asubuhi, alikuwa sawa, hajawahi kuwa mgonjwa.
Came to town, did his business as usual.
Akakuja mjini, akafanya biashara yake kama kawaida.
And then he was attacked. He got heart attack in town.
Alipatwa na mshtuko wa moyo,
And then he began feeling some pain in part of the chest.
akaanza kuhisi uchungu sehemu ya kifua chake.
And then suddenly he said, let me rush to the hospital and see what is going on.
Akasema acha nikimbie hospitali nione nini kinaendelea.
Hakufika. Hakufika. The person passed on. Story kama hiyo unaambia nini familia? Nyinyi mnaelewa chenye mimi nasema? Story kama hiyo unaambia nini familia wakati mtu ako mzima, si mgonjwa, ametoka nyumbani salama salamini, anafika town, alafu yeye ana shughuli zake na kumbe amepata heart attack. Story kama hiyo utaambia nini familia? Tulienda, yani hata jinsi ya kuanza. Wakati anaanza kuona watu wanakuja kwa familia, anaangalia magari zinakuja, anaanza kusema momo yuo, msiniambie chochote. Tukaanza ku grab mama. Sasa mama, please, vitu fulani imefanyika nini? Anaanza kupiga nduru. We had a hard time
Kuwa na wakati mgumu kumtia moyo, kuomba, na nikaanza
to encourage that woman, to pray with her. And I began praying, Father, in the name of Jesus. Kwa sababu anything can happen even to her.
yes.
Anything can happen. So they needed a man of God to pray.
Chochote walihitaji mtumishi wa Mungu kuomba.
I prayed, spoke the protection of the blood of Jesus.
Nikanena ulinzi wa damu ya Yesu.
And we began encouraging the family.
Tukaanza kutia moyo.
And then one of them began telling this woman and the family, this is what has happened. And there was a cry in the family.
Kulikuwa na kilio kuu.
Now, God has been so good to you.
Mungu amekuwa mwema kwa.
Wewe hujawahi kwenda kulala na ukaamuka kesho ukajipata huko mbinguni. Wewe umeamuka ukajipata huko ofisini. Unaenda bathroom na ukiimba wimbo. Amenitendea, amenitendea Emmanuel. Wachanga kuingianga bathroom na kuanza kusema fulani amenikosea, amenichokoza. Ingia bathroom na nyimbo za shukurani.
Amen.
Ingia bathroom na nyimbo za shukurani. Enda jikoni na nyimbo za shukurani.
Yeah.
Wacha kupika chapati na unalalamika ndani. Wacha kunungunika kila mahali. Huko unafanya biashara unanungunika. Hata Mungu hajanionekania mwaka huu. Wanasema this is the year of possessing your possession. Na mimi sija possess anything. Wewe si umepossess uhai? Si wewe umepossess uhai?
Amen.
Si wewe umepossess uhai?
Amen.
Si wewe umepossess uhai?
Amen.
Si wewe umepossess afya?
Amen.
Si wewe umelindwa?
Amen. Amen.
Watoto wako wako salama salamini.
Amen.
Oh, kila mmoja inua mikono yote miwili juu na uambie Yesu asante.
Asante Yesu.
Sema asante.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Sema na nguvu asante.
Asante.
By heaven's protocol, thanksgiving precedes everything, including praise. Only thanksgiving heart can be praiseful.
Kupitia itikadi ya mbingu, kila kitu kinachofanyika lazima shukurani iwe ya kwanza.
Hey, umesemaje? Sema hiyo kitu nilisikia tena.
Katika itikadi za mbingu.
Mbingu kapo. Ikumbe mbingu iko na itikadi.
Amen.
Iko na protocol.
Amen.
Si vitu ya kuingia na kusema nipatieko.
Yes.
Mbeko, kuono. Habari ya nyumbani? Shida mingi. Huh? Shida mingi.
Wandugu zetu kutoka Lodwar ukisalamia wanasema ekorochik, njaa tupu. Ekorochik. In-laws wa Pastor Nicodemus ukiwapata, ukiwasalamia mlembe, asema enjala munda. Hawana protocol. Wakalenjin unawasalamia, unawaambia habari zenu, mko wazima, wanasema na watoto. Yaani unachanganya kila mtu mpaka na watoto. Hauna heaven's protocol. Siwe na heaven protocol. Heaven's protocol ni kushukuru.
Amen.
Tumekuwa vizuri, Bwana amekuwa na sisi. Napigia mtu mwingine simu, ni aje bwana? Sema si serikali imetukimbisha mbio. Sema imetukimbisha mbio kama gari ya miraa. Wanatuambia hii, wanatuambia hii, wanatuambia hii, wanatuambia hii. We, umeona wandugu zetu wa Sudanese wako hapa wengi sana, kwa sababu kule nyumbani kuna waka. Na wewe uko hapa nyumbani, hata saa hii tunahubiri hivi, hata magari yenu imepakiwa huku nje na hakuna mtu anagusa. Hakuna gari ya mtu inaguswa. Kuna nashukuru security yetu na protocol, na wanapiga patrol, wanaangalia. Haujafika kule nje unakuta gari imekuwa vandalized. So unashukuru Mungu, this is a good church. My vehicle is taken care of.
Kanisa langu limelindwa. Gari langu limelindwa.
You are a Kenyan, you are enjoying the goodness of the Lord. Una haja gani na serikali? Ito nimekimbisha sisi kama miraa, kama gari ya miraa. Wachana na serikali. We shukuru Mungu kwamba uko katika nchi ambayo uko na amani. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Semeni tena haleluya.
Hallelujah.
Guza jirani yako mwambie peana shukurani.
Peana shukrani.
Peana shukurani. Kulalamika ni ya nini? Oh, sijafanyiwa hii. Oh, hata hii kanisa wasalami. Bishop hata aliniwacha. Hakunisalamia. Hata alikumbatia fulani na akanisalamia tu kwa mkono hivi. Seriously? I want you to know I love all of you. I value you.
Nataka mfahamu kwamba nawapenda wote.
I celebrate you.
Ninawasherekea.
Wewe umewahi kusikia kwa hii church tunafukuza watu na kusema kwenda kabisa. Usiwahi kuonekana. Hata kama unafanya vituko vyako bado unakuta mimi nakusalamia, tunasema jambo sasa bwana sana, uko mzima? Umeshindaje? Nashukuru bwana, ulikuwa unatoa jana ushuhuda. Jana ulitoa ushuhuda. Ukasema nilikuja kwa hii church wakati watu walikuja kwa ushirika kwangu. Na hiyo siku walipokuja kwa ushirika kwangu, toka hiyo siku maisha yangu imebadilika. Nimeona Mungu kwa hii kanisa. Na huyu jamaa akatoa ushuhuda akasema Mungu amenifungulia milango. Bwana ametenda maajabu. We, kuna vitu Mungu amekufanyia. Kunayo. Kunayo mpendwa. Kunayo. Kunayo. Nasema kunayo. Narudia nasema kunayo. Mimi niko na shida na watu ambao Mungu anafanya muujiza kwao halafu wanatoroka badala ya kukaa. Tumeenda na huyu pastor, this pastor here. Tumeenda, tulikuwa tusijui hata tulikuwa tunafanya nini, kama tulikuwa tunafanya nini. Mama Joy alikuwa anajifungua ama ni nini, hata sielewi. Tukajipata hospitali fulani, halafu tukaenda tuka walk in a certain hospital, a certain ward. Ku walk in hivi tunapata dada mwingine alikuwa na sisi zamani. Yaani anaenda kukufa kabisa. Vidonda iko kila mahali. Yaani shida. Mimi nikachukua hii mkono yangu, hii mkono. Vidonda iko uso ya mtu na iko na mauza. Kashika mkono na katika jina la Yesu, I cast the spirit of death. I speak life. Kaomba. Na naomba na moyo wangu wote. Kwa kusema amen, akaniangalia namna hii. Hakuna gloves. Mrs. Sir Alex Rotich, Miriam na wengine wanafanya hospitali, huwezi kufanya hivyo bila gloves kwa mkono. Lakini mimi nikafanya. Tukaombea. Na Mungu akamponya, akakuja. Mungu akamponya kabisa. Akaanza kunenepa. Akang'arang'ara kama nyanya. Alafu akapotea. Chingwel. Siku moja nampata street. Fulani. Bwana asifiwe. Amen pastor.
Umeenda wapi? Ah, nitakuja. Unaulizwa umeenda wapi? Ah, nitakuja. Hata ujibu umepotea. Yaani mpaka unasahau mimi niliwekelea hii mkono yangu kwa uzaa yako tu kabisa. Na Mungu akakuponya. Na umeenda kabisa. Mpaka leo hayuko church. Alienda akiendanga. Shukrani hakuna. Mama mwingine tukaombea mtoto wake hapa akaenda, Mungu akamfungulia milango akaenda Uingereza. Alikuwa anatoa ushuhuda hapa siku nyingine. Nashukuru kwamba hayuko kanisani. So mimi natoa ushuhuda. Sasa hayuko church. Alienda. Anasimama hapa anasema, hii kanisa imenitendea muujiza. Hata siku moja tunapatia microphone anatoa testimony, anasema niko na mingi, anatoa hii, anatoa hii, anatoa hii. Anasema hii kanisa imekuwa mzuri. Nimekuwa nikizunguka kwa makanisa mengi. Nashukuru nimetulia sasa. Hey, wapi? Ametulia wapi? Hayuko. Alienda akiendaga. Kuna watu shetani anawang'oa wakati ambapo anataka kuwabariki zaidi. Unakuja kung'olewa tu ndio huyo amechanganya miguu. Tunakupata mahali. Tunakupata mahali fulani, wewe ni mshirika wa jamaa moja ambaye anatangaza kwa television. Ni Holy Communion mwezi huu. Na sisi tuko na Holy Communion hapa. Kwani Holy Communion hiyo inapeanwa kwa television? Na hii iko na aje? Holy Communion, meza ya Bwana. Na wewe ndio huyo tu. Unakaa kama mboga ingine tunaitaka kwa Kikalenjin Chepkarta. Chepkarta inapatikana kila mahali. Kwa mama ya ng'ombe iko. Kwa sababu Chepkarta anatembeaga. Everybody is your pastor. What's wrong with you? Angalia jirani yako mwambie settle down. Napatia Mungu shukrani. Haya, tunataka tukule meza ya Bwana sasa. Simameni. Bishop, haujasoma maandiko? Eh? By heaven's protocol, thanksgiving precedes everything, including even praise. It comes before praise.
Inakuja kabla ya sifa.
So unasema Bishop hujasoma maandiko haya, nikupatie hii Jeremiah 30:19.
Yeremia 30:19.
Tukisimama hivyo. Niko na points nyingi hapa juu ya Thanksgiving. So tunataka tukule meza ya Bwana sasa. Ndio waje kuzungukanga na mnakaa ni kama mmechanganyikiwa. Hii kanisa tunakula meza ya Bwana every month. Halafu mwingine anakuja kukutisha kwa television. Meza ya Bwana. Ni kama ameleta ni kama imeletwa divai tofauti sana yenye ukionja hivi unaanza kupata maruerue. Ama una fly. You will fly with this one. Jeremiah 30 verses 19. Inasema, now out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry, and I will multiply them, and they shall not be few.
Tena kwao
And I will... Tusome wote pamoja. Haya, tuanze 1, 2, 3. Out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry, and I will multiply them, and they shall not be few. I will also glorify them, and they shall not be small. 20. 20. Susonge tu 20. Kwani ni nini? Their children, let's read together. Their children also shall be as aforetime, and their congregation shall be established before me, and I will punish all that oppress them. 21.
By thanksgiving. Let's read together. And their nobles shall be of themselves, and their governor shall proceed from the midst of them. And I will cause him to draw near, and he shall approach unto me. For who is this that engaged his heart to approach unto me, says the Lord. Everybody say hallelujah.
Hallelujah.
Aya, inua mikono juu yote kabisa kwa Yesu. Na wacha kujifanya, hata kama hujui kuomba, hata kama hujawahi kufundishwa kuomba, wewe tuambie Mungu asante, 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 asante. Asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa ulinzi, asante kwa kunibariki, asante kwa milango umefungua, asante kwa kunibariki na hela, asante kwa kunipatia afya, asante kwa kunilinda, asante kwa kunitendea muujiza, asante. Asante, asante Yesu, asante, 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 asante. In Jesus' name. Before the end of the year, when time allows, I'll be talking about why giving thanks.
Kabla mwaka uishe, muda ukiruhusu, nitakuwa nanena kuhusu kwa nini ushukuru.
And I have 7 points.
Na niko na hoja 7.
And after that, I will talk about why do we give thanks.
Na baada ya hiyo nitanena kuhusu kwa nini tushukuru.
Yeah. Kwa nini? Watenda kazi, kabla hamjakuja, ningependa kila mmoja afunge macho yako penye uko. Nataka nikuombee. Niombee mtu mwenye hajaokoka. Asante my son Manyura, naomba sasa uende uketi. Funga kila moja macho yako. Nataka nikuzungumzie kama baba wa kiroho. Nataka ufahamu kwamba mimi nakupenda kabisa na Mungu anakupenda. Anakujali, ana mpango mzuri kwa ajili yako. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Hangependa uende jehanamu. Anataka uende mbinguni. Usikubali shetani akuhangaishe na vitu vya dunia. Hujaokoka, nataka nikupatie fursa upeane maisha yako kwa Yesu. Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, wacha kupretend na kusema nitaenda kuokoka nyumbani. Ni fursa Mungu anakupatia. Na vitu vingine ina demand courage na boldness ili maisha yako iweze kubadilika. Uko hapo nasema, askofu, naomba uniombee nipokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na unasema nataka nimrudie Bwana tena, singependa kuendelea na hii maisha. Na saa zingine wachana na aibu, wachana na aibu, wachana na chenye watu wanasema. Ya muhimu ni kwamba wacha mbingu iweze kunakili jina lako leo. Uko pale unasema niombee niokoke, ama nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma. Weka mkono moja juu penye uko nikuombee. Nyanyua juu kabisa, nyanyua juu kabisa. Asante. Nyanyua juu kabisa. Naona mikono mengi. Nyanyua juu kabisa. Lift it high. Yes, I see so many hands. Oh my goodness. Many hands are going up. Lift it high. Weka juu kabisa. Weka juu kabisa. You are not alone. There are many people who have lifted up their hands. God is so loving, caring, faithful. Wacha mikono ikae juu, usiinue na kuacha chini. Hapana, ikae tu juu. Wacha ikae juu. Nyanyua ikae juu kabisa. You're saying, I want to give my life to Jesus. I want to surrender my life to Jesus. I want to rededicate my life to Jesus. God is giving you an opportunity. He loves you. He has good plans for you. Lift those hands above your head. Inua juu kabisa. Nikuombee. Njoo hapa mbele wenye mmeinua mikono, fungueni macho yenu. Kujeni hapa mbele niwaombee. Fungulieni hao milango, ushers, fungulieni hao njia, wakuje. Wakuje. Kanisa, simuchapie Yesu makofi. Chapie Yesu makofi. Chapie Yesu makofi. Kujeni, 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 kujeni. Kujeni, kujeni. Kijana wangu ulikuwa umeinua mkono, njoo, njoo usikae, kuja. Kuja, ulikuwa umeinua mkono. Just come. Nilikuona baba. Njoo, njoo, njoo nikuombee.
Njoo nikuombee. Bwana anakupenda. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Asante sana. Asante sana. Kanisa, nyosheni mikono yenu pande hii kwa watu wa Mungu. Nataka tuwaombee. Fungua kinywa chako kanisa. Fungua kinywa chako. And I want you to pray with passion. I want you to pray with passion and with the love. I want you to pray with the passion for these people. I want you to pray with the passion for these people in the name of Jesus. Oh my Father. Oh my Father. Wenye mmekuja mbele peke yenu, wekeni mkono moja penye moyo wako ipo, moja juu, nyanyua moja juu. Sema maneno haya nyuma yangu. E Yesu, sema na sauti, E Yesu, naja kwako, natubu dhambi na makosa. Kuanzia leo nimeokoka. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. E Yesu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kataa shetani na laana zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.